Alisafiri kwenda pamoja na kumkimbia ndugu yake, lakini bado ana ajenda ya kwenda kupata mke. Sasa anaendaje kupata mke? Hakupewa mahali, hakupewa chochote, hakupewa chochote, lakini ameambiwa nenda katafute mke. Hello? Bwana asifiwe sana. Funga simu yako unapokuwa nyumbani kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakupewa chochote wakati anaenda kutafuta mke. Anapewa fimbo yake. Fimbo tu. Anachukua fimbo yake. Anatembea na fimbo yake, anaondoka na fimbo yake, anafika pale Betheli, analala usingizi. Mungu anamtokea katika ndoto, anaona ngazi imesimama, naomba mtoto akae mahali. Anaona ngazi imesimama kutoka juu mpaka mbinguni, imesimama kutoka katika ardhi, imefika mpaka mbinguni. Anaona malaika wa Bwana wanashuka na kupanda, halafu Mungu anasimama. Akamwona Mungu amesimama, malaika wa Bwana akasimama, akamwita Yakobo, anamwambia Yakobo, mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahim na wa Isaka, mimi nitakubariki, nitakulinda kokote utakakokwenda. Kwa nini ile ndoto ilikuwa na tafasiri nyingi? Cha kwanza, wale malaika walipokuwa na shuka na kupanda, ilikuwa inaonyesha ulinzi wa Mungu juu ya Yakobo. Kokote atakapokuwa, Mungu atakuwa anamlinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atakuwa pamoja naye. Lakini Yakobo anasema mahali hapa panatisha kama nini? Hapa yawezekana ni lango la mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ni lango la wapi jamani? Lango la wapi jamani? La mbinguni. Sawa jamani? Sawa takatifu wa Bwana. Lango la nini jamani? La mbinguni. Bwana asifiwe sana. Sasa ninapofundisha juu ya ndoto hii, ninapofundisha juu ya ndoto ya ajabu, ninajua kuna wakati yawezekana na wewe pia unazo ndoto. Yawezekana una ndoto, umeota ndoto za kila namna, umefanya, yani umeona. Lakini je, hizo ndoto nikazungumza, nikasema hiyo ndoto yako uliyoiona inakupa tafasiri ya namna gani? Unaona nini kila wakati? Na nikazungumza nikasema kuna wakati mwingine unaweza kuwa na ndoto, lakini zile ndoto zinakupeleka kwenye matatizo kila siku. Yaani wewe kila siku ni mtu wa kuona matatizo kwako, kwa wengine. Zikatae ndoto hizo haraka. Kataa kila kila wakati. Mfumo wake sio mfumo wa kimungu. Kuna wakati mwingine adui amekubadilishia tu. Nikasema hivi, kuna wakati unaweza kuwa unaota ndoto kila wakati, na adui akishagundua kwamba umekuwa dhaifu kwenye eneo hili, huna ufahamu katika eneo hili, huna akili katika eneo hili, yani sio mtu uliyebobea kuchunguza mambo ya rohoni, unapokea kila wakati, anaweza kutumia maisha yako. Unamwona, unaweza kumwona kama Sabato anapita kwenye changamoto, halafu ukashangaa kwamba Sabato api, yani ukamwona na ukamwambia kabisa, Sabato nimekuona jana unapita kwenye changamoto na kuona kuna tukio linatokea, nimekuona, yani ukawa mwepesi wa kutamka vile vitu unavyoviona kwa watu vinatokea. Adui anaweza kukutumia katika hali ya uharibifu. Halafu sasa utashangaa kila ulichokitabiri kwa yule mtu hakitokei, ila kinatokea kwake. Maana yake nini? Anakuficha, anakuambia kuna jambo fulani nataka nilifanye kwenye maisha yako, lakini kwa sababu anaona, anakuonyesha Mama Lesi ndiyo yuko mbele yako, halafu unaenda unamwambia Mama Lesi, nimeona kitu fulani kinatokea mbele yako, halafu unashangaa Mama Lesi anapeta na kila kitu hakitokei, halafu unashangaa wewe kuna vitu vinaanza kutokea ambavyo bila kuchunguza. Na kwa namna hii tu unaweza kushangaa kwamba kama usipochunguza vinavyokutokea, kwamba umeona wakati mwingine mtu fulani anapita kitu. Ni kweli kuna wakati mwingine Mungu anaweza kusemesha juu ya maisha ya mtu mwingine, lakini haiwezi kutokea mara 5, mara 10, mara 20, mara kila wakati. Halafu bila tafasiri ya hiyo kitu, Mungu anakusemesha, anakupa na jibu la kumwambia yule mtu cha kufanya.
Bwana asifiwe sana. Hizo ndoto unazoota wewe ni za namna gani? Hello? Zinatoa tafasiri gani kila wakati? Zinaleta majibu gani kwa watu? Na kile ulichokiona, je, kilitokea au hakikutokea? Unaachana hizo ndoto, unaachana mfumo huo, unaukemea, unaombea toka, achana mimi. Bwana asifiwe sana. Sasa kila eneo nakuja sasa na kufundisha kama mwalimu wako. Hakuna eneo kuna wakati Mungu anasema na sisi juu ya ndoto. Tuna ndoto kwenye maisha yetu. Ninapozungumzia ndoto, sizungumzii ndoto ya kulala usiku. Tunazungumzia wakati mwingine mipango ya muda mrefu inaweza ikaitwa.